Yaani ufalme wa mbinguni ataiona. Hiyo ndio furaha yake. Hata akiteseka kwa ulimwengu, lakini ufalme wa mbinguni aridi. Hapo si ukilinganisha na hapo.
So nafikiria kwa ufupi tukisummarize ni kwamba Paul alijua hiyo ilikuwa part ya mission yake because aliambiwa atateseka, na kuteseka kwake haikuwa inampa wasiwasi because it was part of kazi yake, na hiyo kuteseka kwake ilikuwa ni kwa ajili ya yule sababu baadaye anajua hiyo kuteseka ita produce something, so haikuwa inamsumbua because number one alijua lengo ya Mungu, number two alimuona Kristo mwenyewe, and number three he hears from him. So all those three things ukiwa nazo, hata mateso unapopitia itakupa wasiwasi because unajua the end result itakuwa ni nini. So nafikiria tutaiwacha hivyo kwa ufupi. I hope tuko pamoja. Amen.
Amen.
Kuna swali lingine? Any other question? Ni kusaidiana tu tunapongojea kiongozi wetu.
Bado niko na swali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kulingana na vile tunajua historia ya Paul, tunajua ya kwamba kabla hajaitwa alikuwa against kanisa, alitesa watu, alitesa makanisa, alihangaisha sana watumishi wa Mungu. So swali langu nauliza ni kwamba huenda Paul alikuwa mateso yale kwa sababu anajua sasa hapa watumishi. Naona kwamba mtumishi, kuna watu ambao wanampinga pale. So badala ya kufanya kazi ya Mungu, ajali vile Biblia inatuambia kwamba anajali kulingana na vile wale ametumwa kwake. Yeye anaanza kusema, oh, mnitoe pale, naomba mnitafutie mahali ingine niende.
Yes.
So sasa mahali kama hapo, huyo mtu anasaidika na kitu gani?
Hawezi saidika mpaka atajua Kristo ni nani, lengo ya Kristo ni nini, na asikie kutoka kwa Kristo only.
Yeah. Ajui. Yes. Yeah. Yes.
Yeye mwenyewe atafute Kristo, ajue Kristo, lengo ya Kristo.
Yeah.
Akishajua hizo zote hatateseka, hatahangaika. Lakini kwa sababu hajui na maybe hataki, nafikiri ukifuata vile nilianza, ukinifuata vile mahali nilianzia, kwa sababu huyu mtu hana lengo kujijua, hana lengo kujua ni nani amemtuma, na hataki kujua hata kwa nini ametumwa.
Yeah.
Then hata tafuta Kristo, hata mjua lengo ya Kristo, hata shughulika kusikia sauti yake. Ndio maana akipata watu watatu fungu la kumi haitoki mzuri, afadhali mnitoe mnipeleke mahali ingine mzuri. Wakimpatia matatizo kidogo, afadhali atoke. Haleluya.
Amen.
Nafikiria mzee ako tayari. Clark, una jambo?
Amen. Unajua?
Mwambie huyu jamaa 2 Timothy chapter 2 verse 15. Paulo anafundisha anaambia ni Timotheo.
Yeah.
2 Timothy chapter 2 verse 15. Ulonyole.
Umepata?
Timotheo wa pili 2:15 inasema hivi: Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
2:15. Hiyo inajibu huyu.
Jibu umepata kula?
Inajibu huyu.
Yes.
Na okay, tutarudi sometimes back maybe kwa sababu naona Yesu kwa msalaba.
Tutakuja baadaye.
Unajua kuna jambo Yesu anasema kwa msalaba, anasema kwamba mwili wangu umefanya namna gani na roho yangu imefanya namna gani. Ndio sababu nilikuwa naleta hii swali ya kusherehekea mateso.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitarudi hapo baadaye.
Just a minute tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Si bado tutakuwa hapa.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
Najua mzee atatufundisha hata kama ni 3 hours, 2 hours, whatever. Tutarudi. Si tutaendelea kuulizana maswali.
Yeah.
Si Mungu atusamehe. Thank you.